Sana kwa sababu wamemiliki mpira vizuri. Kwa sisi watazamaji tumepata burudani nzuri sana, lakini nilitarajia wangefunga magoli mengi kwa sababu tulikuwa na umiliki mkubwa sana. Lakini nao sio wapinzani wabovu, ni wazuri sana. Ni wapinzani ambao wanatisha, wamezidiwa tu, lakini laiti kama wangekutana na timu fulani hivi ambayo mnaijua ina matatizo sasa hivi, wangefungwa, naamini kabisa. Nafikiri mmenielewa. Kuna timu fulani ina matatizo hivi, wangekumbana nayo hao jamaa wangeweza kuwafunga.
Kwa unavyoiona Yanga, una kwamba itafika katika hatua gani?
No, to be honest, yani wacha tuzungumze kikweli.
Kama
Young Africans wako vizuri sana, wako vizuri sana kwenye kila idara. Wanachotakiwa ni ule uharaka wa kupata matokeo. Wa sana na mpira. Wanaonekana kucheza sana na jukwaa kutufurahisha sisi. Ni jambo jema, lakini katika mashindano kama haya magoli ni kitu muhimu sana.
Goli 3 kwa Fiston Kalala Mayele, unamuona kwenda kutetea kiatu cha
Mzee, unaona wazi kabisa wewe unamsema tena huyo mtu, huyo mtu mwingine ni level nyingine kabisa. Yaani tafuta mchezaji wa kusema, lakini sio Kalala Mayele. Mayele ni mtu mwingine kabisa. Inapokuja mpira wa Tanzania na sasa anakwenda kuonyesha mpira wa Afrika, ni kiumbe mwingine, si kiumbe wa sayari hii. Wewe mwacheni hivyo hivyo, tafuteni mtu mwingine wa kumuongea.
Shukrani sana.